Bwana, Wizara ya Afya kupitia kitengo kidogo cha kukinga na kudhibiti maambukizi nchini kimesema mpaka sasa Tanzania haina kisa chochote cha maambukizi ya virusi vya homa vya nyani kwa maana ya Mpox. Hivyo imewataka wahudumu wa afya nchini kuhakikisha wanachukua tahadhari wakati wa kutibu wagonjwa wa maradhi ya hayo ya nyani kwa maana ya Mpox ili kudhibiti kujiambukiza wenyewe. Yaani hii sasa ni kuchukua tahadhari, ingawa bado ugonjwa wenyewe haujaingia.
Okay. Haujaripotiwa.
Na kwa kweli hatutamani kufika huko.
Ni hatari.
Uishie huko huko.
Haufai.
Wote mnajua sasa hivi kwamba tuna tishio la Mpox ambalo nchi zinazotuzunguka ugonjwa huo upo na takwimu ni ziko juu. Nchi yetu iko kwenye riski ya kupata huo ugonjwa. Kwa hiyo tunapokwenda kutoa huduma tuhakikishe pia na sisi tunajipanga vizuri kuhakikisha hatupati huo ugonjwa in case utaingia nchini. Kwa sasa hivi kama nchi, kama nilivyosemea, tumejipanga vizuri kuhakikisha mipaka yote tunafanya screening ya kutosha ili kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauingii nchini. Na mpaka sasa tunashukuru Mungu kwamba ugonjwa haujaingia nchini na tunaendelea kuwa alert kuhakikisha kwamba huu mgonjwa hauingii nchini.
Sawa eh?
Yes, kwa hiyo taarifa rasmi ya serikali.
Na bahati mbaya ni kwamba unajua mtu anaweza akaupata asijue kama ndio ugonjwa wenyewe.
Ndio.
Akaelekea hospitali kwenda kupatiwa matibabu, alafu muuguzi ama daktari anaweza akamhudumia katika njia ya kirafiki zaidi, pengine bila kuchukua tahadhari ya kina kwamba huu ndio ugonjwa wenyewe unaozungumzwa, ikampa tabu pia.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo lazima kuchukua tahadhari. Yaani sasa hivi huo umeingia haujaingia, tahadhari ni muhimu kweli kweli, muhimu sana.
Au haujaingia.
Na kuna wakati visa kama hivi vinapojitokeza kwenye mataifa ya wenzetu ambayo kimsingi ni majirani zetu, na viwango sasa hivi vinaonyesha ugonjwa uko juu, unajua. Kwa hiyo hatuwezi kujua kesho itakuwaje, si ndio?
Sana.
Ama baada yetu leo itakuwaje. Kwa hiyo kuchukua tahadhari ni muhimu. Yaani sio lazima tupiane mikono, tukisalimiana tu inatosha, sio lazima mtu lazima muhug, inatosha. Yaani tumekutana tu, huyu katoka huko, huyu katoka kule, tumekutana eneo, lazima tuchukue tahadhari.
Sawa.
Lazima tuchukue tahadhari kwa sababu Tanzania sio kisiwa, lazima tufahamu hivyo.
Sio.
Tunachangamana na wenzetu wengine kutoka mataifa mengine, na tuna usafiri hapa, unatoka nje ya nchi unaingia ndani, wageni wanaingia kutoka mataifa mengine na wakwetu hapa Tanzania wanatoka kwenda mataifa mengine.
Wageni wanaingia kila uchwao.
Kwa hiyo lazima kuchukua tahadhari ya kina. Kwa hiyo uwepo usiwepo, tahadhari ni muhimu kweli kweli.
Tahadhari ni lazima. Sawa. Hilo la muhimu hilo.
Sana sana sana.
Nafuatilia sana vyombo vya habari pia uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea, kwa sababu unapokuwa kila wakati umekaa upo na maisha yako unaendelea kupambana ndio, lakini bila kufuatilia vyombo vya habari basi unaweza kujikuta unaingia kwenye hatari ya kuweza kupata vitu ambavyo ulikuwa una uwezo wa kuweza kuviepuka.